Kitambi cha afya kidogo kipo, lakini pia vitambi vya matatizo vipo. We kila ukicha asubuhi chai yako maharage chapati, maharage chapati, alafu una kitambi. Umekitoa wapi hicho kitambi? Kuna mwanachuoni mmoja mkubwa marhumu shekhe letu alikuwa akinukuu ahadith ar-rasul, Tume pia hawapendi wenye vitambi. Haya, tamam. Haya, sasa kupitia jambo hili pia kitambi kiendane kidogo na mwili, lakini kuna kama yale maneno ya Mwalimu Dimoso yale, mwanamke anapata kitambi anakuwa kama katuni ule wakati wa ujauzito, muelewe. Sasa mara nyingine we baba hauko na shepu yoyote, unakuja na kitambi kiasi ambacho over katuni hata uvutii, alafu nawe ndo umechomekea umelambia, alafu wengine kijipasi chwa, alafu hii na kabichwa kadogo. Wewe lazima udisainiwe. Sasa mara nyingine hukipendi, na mtu akikwambia oya kitambi, oya, usitaki maneno yako. Lakini kuna mtu inshallah kinampendeza saa nyingine, na kuna mtu anakipenda, mara nyingine wako wanaokipenda, ngoja ninywe soda niongeze tumbo langu bwana. Chengine kinakuja vizuri, chengine ni afya, lakini vingine ni sumu zimejaa mwilini. Asa baba ana kitambi sawa, na mama ana kitambi muda wote na si mjamzito. Sasa hapa inakuwaje? Hii kidogo ni shida. Kwa hiyo mmea wa shimari unakamua hivyo vitambi, hayo mafuta yasiyohitajika. Na mwanamke huaga hana kitambi hata awe mnene vipi, miili ile iliyojaajaa na uzito mkubwa wa hatari, basi mmea wa shimari uliokuwemo katika dawa ya Adaqun utumie. Matumizi yake ni kijiko cha chai kwenye kikombe cha chai, nusu kikombe, kutwa mara tatu. Ni dawa hata ikupeleki mbio, hata uwe msafiri unaitumia pia, itatengeneza kile choo laini, alafu zile gesi zitaondoshwa. Lakini pia isaidiane na kadawa fulani, aka ndo kanatoa sumu. Utakunywa kidonge kimoja kila baada ya siku tatu. Hizi zote ni za miti shamba. Popote ulipo tupo, tutume tukuletee inshallah, zikutume zikufae. Na mtu yeyote anaweza akatumia dawa hizi, na yule ambaye kwa wakati huo hafai kuzitumia atakutana na instruction. Hii posters ina maelekezo, nafaa kuitumia kwa taimu hii au sifai, utaelezwa inshallah, lakini madhara hakuna. So dawa za mitishamba ni mifumo tu ya vyakula basi, ni vyakula, ni mboga tunazokula. Na kuomba utufuatilie katika namba zifuatazo, wala sikutajii namba hizi, ila nakuwekea mbele uone mwenyewe inshallah, zitizame vizuri. Unaweza ukafuata Dar es Salaam Buguruni Rozana, kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam au mkoani utatupata inshallah. Lakini wewe ambaye uko mbali, unaweza tukakutumia popote duniani utapata na zitakufaa, na bila shaka utawasaidia na wengine unaowapenda. Lakini kwa mbali pia hata mambo ya kishetani hii pia inasaidia. Maneno yangu ya mwisho, wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.